Zungumze na washabiki wa Young Africans atupe tathmini yake kwa kile ambacho anakwenda kukifanya leo kama Young Africans wakimkaribisha Kagera Sugar katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi. Amefika tayari, amekata tiketi. Anachotarajia ni nini pengine kwake na mchezo wa namna gani? Karibu brother, kwema?
Kwema.
Mzima?
Ya, fresh kabisa.
Mbona vibe? Angalia kamera kidogo.
Ya, tuko vizuri. Ya.
Wananchi mnasemaje?
Wananchi kama kawaida yetu ushindi. Ya.
Mchezo wa leo pengine unaotarajia utakuwa wa namna gani?
Mchezo wa leo utakuwa ni mzuri, utakuwa mchezo mzuri, utakuwa na vibe kama kawaida, na sisi kama wananchi uhakika uko pale pale kwamba ushindi ni muhimu na pointi tatu ni muhimu kwetu. Yeah.
Kwa namna ambavyo unakiona kikosi chako, kwa nini unasema kwamba itakuwa ni lazima?
Yeah, ni lazima kwa sababu nafikiri wananchi wote tunajua kwamba tuko vizuri katika pitch. Yeah, ukiangalia wachezaji wetu wako vizuri katika pitch. Kwa hivyo ndio maana tuna uhakika na Young Africans.
Kana Young Africans?
Yeah.
Kwa namna ambavyo mwendelezo wenu upo kwenye ligi kuu hii, pia nakupa kiburi kwamba mtafanya vizuri siku ya leo.
Yes, tutafanya vizuri siku ya leo kwa sababu wachezaji wote wako vizuri na kocha wetu pia karudi, Nabi. Kwa hiyo tuna uhakika wa kushinda. Yes.
Nabi karudi.
Yes, Nabi karudi.
Za ndani unani?
Za ndani kabisa, za chini ya carpet.
Mlimisi.
Sana. Yeah, of course tulikuwa na kazi ya Cedric Kaze, ni kocha pia mzuri, naye pia akatufanyia mazuri kwa mechi hizi mbili tumepita, tunamshukuru. Na kocha wetu pia mkuu pia karudi. Kwa hiyo unajua benchi zima la ufundi sasa hivi limekamilika, tuko vizuri.
Mmecheza mechi mbili bila Nabi, mliona tofauti yoyote?
Ya, utofauti ulikuwepo, endapo sio kisana, lakini utofauti ulikuwepo kwa sababu kocha Nabi ni kocha mzuri na Kaze pia ni kocha mzuri, lakini utofauti unakuwepo. Unajua baba anapokuwepo nyumbani kidogo unakuwa na utofauti, na anapokuwa na kaka pia au baba mdogo utofauti pia unakuwepo. Si unajua ule umiliki, yani kwamba baba ni baba na baba mdogo ni baba mdogo. Kwa hiyo wote wako vizuri actually, yeah.
Leo sasa yuko baba mwenyewe na baba mdogo pia yupo.
Yani hapo ndo fire. Yani hapo ndo unaposikia Yanga on fire. Yani Yanga on fire. Yani anapokopa baba na baba mdogo, yani balaa tupu.
Mambo yanakuwa mazito.
Mambo yanakuwa mazito actually.
Pengine tukategemea utofauti wa kikosi kutokana na kwamba mna game nyingine tough tarehe 16 Jumapili hii.
Yeah, kama kawaida kikosi chetu ni kipana. Yeah, kwa hivyo kurotate kikosi ni kitu cha kawaida kwetu, kubadilisha wachezaji, kuweka wachezaji wengine ni kitu cha kawaida na wachezaji wote wana perform vizuri. Yeah, kwa hiyo hakika tunao.
Kwa hiyo huna wasiwasi na kikosi chako?
No, sina wasiwasi na kikosi changu kabisa kabisa. Yeah, najiamini.
Mchezo unakwenda kuwa namna gani? Kagera Sugar tunafahamu mechi ya kwanza pale CCM Kirumba Mwanza mlipata goli moja, wao wakikosa penalty ya Eric Mwijage ikichezwa na Diarra.
Yeah. Kagera Sugar tushacheza nao. Yeah, tushacheza nao. Kwa hiyo tunawajua, hakuna jipya. Yeah, hakuna jipya. Si labda sisi Yanga, yani sio labda sisi Yanga ndio tuna mapya zaidi, ila kwa Kagera Sugar no, hawana jipya. Tushacheza nao. Yaani kipigo kipo pale pale. Yeah, kipigo kwao kipo pale pale. Watachelewesha tu mahakama. Yeah.
Wanaichelewesha mahakama lakini maamuzi
Yani atafungwa tu.
hamna ngapi?
Yani hamna kabisa, kabahatika 2 au 1. Yeah, 2 au 1, lakini akizingua tunampiga 3.
Kwa shida ni kuzingua.
Akizingua tu 3 kama kawaida. Akisema hapaki basi 3. Maana tumecheza mechi kubwa. Tumecheza mechi na Monastir, Real Bamako, au sio? Tumecheza na TP Mazembe, tumempiga nje ndani. So kwa timu kama Kagera Sugar sisi kwetu kitu kidogo sana. Yeah.
Uwanja wa Chamazi ni kama vile mmeufanya uwanja wenu wa nyumbani.
Yes, of course tumefanya kama ni uwanja wetu wa nyumbani na endapo hata wengine pia wanatufuata huku, lakini sio kesi, ila huu ndio uwanja wetu wa nyumbani kwa sasa hivi. Baadaye najua rais wetu atatuwekea uwanja mzuri, atatujengea uwanja mzuri. Yes, tutakuwa na uwanja wetu kama Young Africans. Yeah.
Lakini hapa matokeo lazima mpate.
Yaani hapa ni machinjioni. Hapa ni machinjioni. Yeah, akifika mtu hapa kwa Young Africa tunamchinja, anarudi kwao Kagera huko.
Mbona wananchi mnajiamini namna hii?
Yaani tunajiamini kutokana na kikosi chetu ni kizuri, kikosi chetu ni kipana. Kwenye pitch pale hakuna utani kama kaka Ali kama alivyosema, yani ndani ya pitch ukiangalia wachezaji wako katika form nzuri, ndio maana tunajiamini, hatuna wasiwasi ya.
Mlikula Christmas mwaka mpya, mnaongoza ligi. Mmekula Pasaka, mnaongoza ligi. Tarehe 22 ni Idi. Unaamini mtaendelea kuongoza ligi?
Yaani kama kawaida wakipunguza point sisi tunaongeza point, iko hivyo mpaka mwisho wa safari.
Mfupa uliowashinda nyie bana jana umeliwa huko Mbalali, Highland Estate pale Mbeya.
Sasa tatizo watu hawataki kukumbusha na Yanga kwamba tumemfunga EF hapa. Mbona hiyo hawakumbushi? Unaona?
Kule kwao.
Sisi hatutaki kusema kwao. Hata huku pia sikafungwa, wakumbushe kwamba na huku pia EF kafungwa na Yanga, si ndio? Kwao ndio hivyo. Kama sisi tulimshindwa kule lakini nyumbani pia kafa. Kwa hiyo na hiyo pia watu wakumbushe kwamba nyumbani EF alikufa pia vile vile. Yeah.
Taarifa zilizopo ni kwamba wanasema hivi, kile kipigo cha Ihefu sio cha kwao, kuna mtu anaandaliwa.
Kuna mtu anaandaliwa.
Tarehe 16.
Labda anajiandalia wao wenyewe, lakini yani unajua kwamba wanajitekenya mwenyewe afu na kucheka mwenyewe.
Kivipi?
Unaona, ndio hicho kitu, yani kwamba wanajitekenya wao wenyewe na wanacheka wenyewe. Hicho sio kwa ajili yetu, labda ni kwa ajili yao wao wenyewe, kwa sababu sisi tuko vizuri na wasitegemee kwamba ile ni EF na hii ni Young Africans. Yeah, hii ni kwanza wakumbuke, wasijizime data. Wasijizime data, wakumbuke kwamba this is Young Africans, daima mbele nyuma mwiko.
Kwa mnawakumbusha.
Tunawakumbusha yani wasijidanganye kwa kwamba wamemfunga EF sijui 5 sijui 2, sio kwa Yanga. Hii ni Yanga. Yeah.
Yanga mna vitu gani vya tofauti? Kwa mfano sasa unasema kwamba wasijitekenye wakacheka wenyewe, hii ni Yanga tunawakumbusha.
Yani Yanga sisi tuna vitu tofauti. Nadhani wachezaji wetu watu wenyewe yani kule wenyewe wanajua kabisa kwamba pale ukimweka Kisinda, ukimweka nani, ukimweka Tuisila, sijui ukimweka, yani ni balaa. Unaona, kuna Morrison pale, sawa? Kuna Mayele, kuna Lomalisa, kuna Mbangala, sawa? Kuna Juma, sawa? Baka, Mwamnyeto, yani ni hatari.
Nani pengine kwako sasa hivi unasema huyu hapa Yanga mimi asipocheza naumwa kichwa?
Sina mchezaji ambaye nasema kwamba huyu asipocheza naumwa kichwa. All the all is the best. Yeah.
Unatamani hata wote wacheze kama inawezekana.
Yani hata ikiwezekana wapangwe tu wote uwanjani wacheze.
Bana.
Yeah, tuko vizuri Young Africans.
Vizuri kila idara.
Yeah.
Kimataifa mnakutana na Rivers United.
Tunawataka sana wale, maana wale walitufanyia vitu vya kinyonge sana. So sisi kisasi chetu kipo, yani sio kwamba tunawataka eti sijui kwa namna gani. Sisi tunataka kwanza tulipe kile kisasi. Yeah, kwa wale tulikuwa tunawahitaji na tunawataka na tunamshukuru Mungu tuliowataka wamekuja. Tuliowataka wamekuja.
Uhakika?
Uhakika, yes, yeah.
Wao ni size yenu.
Kabisa kabisa hawajakosea. Yeah.
Unawaambiaje mashabiki wengine wa Young Africans sasa kuelekea katika mchezo wa leo, pengine unawaita nao waje kwenye mechi leo?
Yeah, nawaambia mashabiki wa leo wa Young Africans kwa mchezo wa leo waje wengi, waje kushuhudia mechi nzuri, mchezo mzuri, na naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda. Yeah.
Shukrani sana.
Yeah, nashukuru sana.
Ni maoni ya mshabiki wa Young Africans, yeye akizungumzia mchezo wao wa leo dhidi ya Kagera Sugar. Anakuambia wana kikosi kipana, Rivers United ni size yao na waliyemtaka amekuja kwa upande wa Young Africans. Leo wanamkaribisha Kagera katika uwanja wa Azam Complex. Wanatamba kwamba wamefanya ni kama uwanja wao wa nyumbani sasa, kufanya kile ambacho wanaamini wanaweza kukifanya. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice na hii ni Ayoma Media.